Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Jeshi la Urusi limefanya mashambulizi ya makombora kwenye maeneo yaliyolenga mji mkuu wa Ukraine wa Kiev kujibu mashambulizi ya Ukraine kwa kutumia makombora yaliyotengenezwa na Marekani kushambulia eneo linalotambulika kimataifa kama la Urusi, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema mapema leo siku ya Ijumaa. Vikosi vya Kiev vilitumia silaha zilizotengenezwa na nchi za Magharibi kulenga kiwanda cha kemikali katika mkoa wa Rostov kusini mwa Urusi siku ya Jumatano, wizara hiyo ilisema katika taarifa yake siku ya Ijumaa. Shambulio hilo la Ukraine kwenye kiwanda cha Kamensky lilihusisha makombora 6 ya ATACMS yaliyotengenezwa nchini Marekani na makombora 4 ya anga ya Storm Shadow yaliyotengenezwa nchini Uingereza. Katika kulipiza kisasi, jeshi la Urusi limeshambulia kituo cha amri za kijeshi cha Ukraine na kulenga mitambo ya mifumo ya makombora ya Patriot ya kupambana na ndege za kivita iliyotolewa na nchi ya Marekani, wizara hiyo ya ulinzi ya Urusi imesema. Katika kukabiliana na hatua za serikali ya Kiev inayoungwa mkono na wasimamizi wake wa nchi za Magharibi, asubuhi ya leo mashambulizi ya pamoja yenye silaha za masafa marefu yalizinduliwa, taarifa hiyo ilisema. Mashambulizi hayo yalilenga kiwanda katika mji mkuu wa Ukraine ambacho kinazalisha mifumo ya makombora ya Neptune pamoja na Olka, wizara hiyo ya ulinzi ya Urusi ilisema. Malengo ya mashambulizi hayo yote yalifikiwa, iliongeza taarifa hiyo. Mashahidi waliripoti kusikia milipuko mikubwa katika maeneo kadhaa huko Kiev mapema siku ya Ijumaa. Shambulio hilo la makombora lilithibitishwa baadaye na utawala wa Kiev wa mji mkuu wa Ukraine na meya wa eneo hilo Vitali Klitschko. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.